Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunamzungumzia Gwajima, tunamzungumzia Bwana Gwajima, Askofu Gwajima. Leo ndio tunamzungumzia, na hii ndio itakuwa ya pili katika ile nini yetu ya kwanza tuliyozungumza. Ya pili ndio hii tunamzungumza Bwana Gwajima. Watu wengi hawamjui Gwajima, watu wengi hawamjui Gwajima. Wao wanamjua juu, lakini mtu kumjua juu si kumtambua. Mtu kumtambua ni kumjua na ile fikra yake ya ndani, fikra yake ya ndani. Na fikra ya ndani Bwana Gwajima, Askofu Gwajima, kwa kweli ameshaidhihirisha. Na wakati mwingi huwa mtu mwenye kukusudia kufanya ubaya, mtu mwenye kukusudia kufanya ubaya, basi fikra ya ndani huwa anaificha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua Gwajima fikra yake ya ndani ni mbaya, kwa hivyo amemfanyia makri, amefanyiwa makri na Allah mpaka ile fikra yake ya ndani ameitoa nje. Kwa hivyo sasa leo tunamzungumza Askofu Gwajima, tunamzungumza kwa fikra yake ya ndani ambayo aliidhihirisha yeye mwenyewe. Watu wengi hawatambui, na hata baadhi ya mashekhe wamegeuka sehemu mbili. Kuna mashekhe ambao hawamtambui Gwajima, wamemvamia kwa sababu hawamjui, wanamtetea kwa sababu hawamjui, na kuna wengine wanamjua kabisa kabisa, lakini kuna pesa zimetoka, basi kwa ajili ya thamani ya dunia kidogo, basi wao na wao wamejifanya hawamtambui vile vile. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusaidia kumjua ndani ya moyo wake unasema nini na moyo wake unataka nini. Sasa siku moja Gwajima alizungumza ndani ya YouTube na ipo, na hata hii leo watu wakitafuta wataona alizungumza dhamira na makusudio ya ndani ya ndani ya moyo wake, ambayo makusudio haya na dhamira haya, kama angekuwa ni mtu ana kipaji cha uongozi haya asingeyafanya, lakini ameyafanya. Pengine aliona atakapoyasema haya ndiyo atawafurahisha wale anaozungumza nao, kwa hivyo akabidi ayaseme haya. Sasa leo tunazungumza baadhi ya aliyoyasema. Siku moja Gwajima alikuwa anazungumza na wafuasi wake, akawaambia hivi, akawaambia azima yangu mimi nataka hii Tanzania, misikiti ya Tanzania yote, misikiti ya Tanzania yote igeuke ni vituo vya chekechea. Yaani ibada ya swala isitumike, mambo ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu yasitumike, misikiti ya Waislamu ya Tanzania ifikie hatua iwe ni nyumba za kulelewa chekechea. Hii ndio dhamira yake. Kwa hivyo mashekhe wanayemfuata kwa makusudi, wanajua kwa kutaka pesa, na wale wanaomfuata bila kujua, lakini hii ndio dhamira yake na aliizungumza waziwazi, na ukiitafuta ndani ya YouTube utaipata. Mashekhe, hivi ndivyo alivyokusudia Gwajima kwamba Tanzania hii yote yote yote, misikiti yote iwe ni kituo cha kulelea watoto kufika kucheza michezo na basi. Sasa sijui katika plani ya kufikia hivyo amekusudia manake atawaua Waislamu au amekusudia kwamba atapita njia gani mpaka misikiti yoyote hii ya Tanzania iwe ni vituo vya kulelea watoto. Sijui njia gani. Sasa mwenye macho haambiwi tizama. Kwa hivyo hii ndio dhamira yake, dhamira yake, na hii kaisema wazi wazi. Lakini vile vile tunazungumza jambo la pili. Waislamu Tanzania walitaka kuanzisha mahakama ya kadhi, mahakama ya kadhi, na wakatia nia yao ya kuanzisha mahakama ya kadhi. Gwajima aliposikia kwamba Waislamu wanaanzisha mahakama ya kadhi, basi yeye ndio alioshika bendera ya kuwakushanya Wakristo na madhehebu za Kikristo zote, yani waikatae manini ya kadhi, mahakama ya kadhi ikataliwe. Na yeye ndio alikuwa kiongozi wa juu wa kuikataa mahakama ya kadhi. Na mahakama ya kadhi maana yake kuzungumzia kushughulikia mambo ya ndoa na mirathi. Na mahakama ya kadhi hata Kenya ipo, lakini Gwajima alikaa kidedea kwamba hakukubali.
Na hatari iliyotokea sasa hapa ndio mpaone zaidi Waislamu, mpaone zaidi Watanzania, mpaone zaidi. Hivi ndivyo alivyofanywa Gwajima. Baada ya madhehebu mengi, makanisa mengi ya kukubali kwamba sasa Waislamu wasiruhusiwe kufanya chombo chao cha mahakama ya kadhi, baada ya kuhakikisha wote, Mheshimiwa Pengo ambaye ni kiongozi mkubwa wa Katoliki, yeye hakukubaliana na fikira hii. Yeye alisema au alikubali kwamba mahakama ya kazi sio chombo chenye hatari na nchi, wala hakina chombo, si chombo chenye hatari na madhehebu zetu, kwamba kwa sababu hii mahakama ya kadhi inashughulikia mambo mawili kimsingi, inashughulikia mirathi na inashughulikia mambo ya ndoa. Kwa hivyo Bwana Polycarp Pengo yeye hakuona kwamba kuna sababu ya chombo hichi kuzuiwa. Alipotamka hivyo, basi Gwajima alipata kichaa mpaka akasahau kwamba Bwana Pengo ni kiongozi mheshimiwa, Bwana Pengo ni mtu mzima, Bwana Pengo ni mlezi wa chombo cha Katoliki, Bwana Pengo ni kiongozi anaheshimiwa na Wakristo na waliokuwa si Wakristo. Alipata kichaa, alimvamia Bwana Pengo na kumtukana matusi ya hatari. Wewe bwana huna akili. Sasa sijui nani hana akili. Wewe sijui uko hivi, sijui nani. Yani alimwambia hafai, hafai, hafai. Matusi yote aliyojua yeye, basi alimtukana Bwana Pengo. Kisa Bwana Pengo kasema hawa Waislamu bwana, hichi chombo chao cha mirathi na mambo haya ya ndoa, basi waruhusiwe, hakina tabu. Lakini hiyo ilikuwa ni msumari wa moto ulikwenda ukachoma katika moyo wa Gwajima. Alimtukana matusi, na ndani ya YouTube yetu tumeatia, muyasikilize, muyasikilize. Waislamu muyasikilize, Wakristo muyasikilize. Sio hivyo tu, na mashehe wale ambao wanaotaka pesa wasikilize, halafu wapate jawabu. Hivi kweli huyu kama atapata nguvu za kupata kutawala hii nchi, sisi Waislamu ataweza kutufanyia uadilifu kama walivyotufanyia Wakristo wengine waliopita? Ataweza kutufanyia huyu? Nia yake misikiti yote iwe ni vituo vya kulea watoto. Alipoambiwa Bwana Pengo, aliposema kwamba tunasema kwamba sasa hawa Waislamu waachiwe, kamtukana matusi yote, na tutayasikia, tutayaonesha, mtayasikia. Sasa je, huyu mtu anaweza akawaongoza Watanzania? Anaweza akawapeleka kwenye umoja, akawaweka kwenye umoja na mshikamano wa Tanzania, na ikiwa hizi ndio tabia zake? Kwa hivyo tunasema kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo tunasema kwamba huyu bwana Gwajima hivi ndivyo alivyo, na watu wamuelewe hivyo, kwa sababu haya sio maneno ya kuzuazua kama wanavyozua leo watu maneno ya matusi kuwazulia watu, ya uongo kuwazulia. Haya kayasema mwenyewe na yapo. Alimtukana Bwana Polycarp Pengo matusi ya hatari, alimdhalilisha mdhalilisho wa hatari, alimfanya hafai, alimfanya mpaka mtoto akamfananiza na mtoto aliyovikwa nepi. Basi ili mradi, kwa kuwa haya maneno yapo na mtayaona, mtayasikia nyinyi wenyewe. Lakini cha msingi tunawaambia mashehe wanaomuunga mkono, kama habari hizi walikuwa hawana, basi ndio tunawapa habari, na kwa hivyo tunatarajia watafanya marekebisho katika mipango yao ya maisha. Na kuna watu tumesikia hivyo hivyo ndani ya clip tumeona wanasema kwamba Mama Samia hajafanya chochote mpaka sasa hivi, hata mambo ya umeme hajafanya, mambo ya hospitali hajafanya, yanazungumzwa sasa hivi. Haya mambo yanazungumzwa sasa hivi. Kwa hivyo wale ambao wanafanya haya kwa chuki au kwa ujinga hawajui, nabidi tuwajulishe. Alivyoondoka Mheshimiwa Magufuli alivyoondoka kwenda safari yake ya mwisho na ya mwanzo ya kuaga, aliacha umeme hapa Tanzania upo kwa pasenti 36 na ushwei. 36. Nchi hii ina umeme pasenti 36 na ushwei. Lakini huyu mama tangu amekaa mpaka hivi sasa hivi, tukisema hivi sasa hivi tayari umeme umeshaingia ndani ya nchi hii kwa pasenti 96. Bado pasenti 4 tu kutumia 100 kwa 100. Kwa hivyo wale wanaotangaza ndani ya wakati huu Kwamba hakushughulikia umeme, hakushughulikia maji, hakushughulikia nini. Tunawajulisha umeme ameshatumikia, na sasa nchi hii pasenti 96 ya umeme unapatikana ndani ya nchi hii. Kwa hivyo hilo wajue. Kwa hivyo kama wataleta mengine walete, lakini hili la umeme tunaona bora tulijulishe kabisa. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, mwisho tunamalizia kusema tunataka umoja, tunataka umoja. Na umoja haupatikani kwa maneno ya uongo, haupatikani kwa maneno ya fitina. Kwa hivyo tuache fitina, tufuate ukweli ili tupate kuwa wamoja. Na mwisho tunamalizia, hii ndio hali ya Gwajima. Na haya mambo tumeyasema ni kwa kifupi tu, haya ni kwa kifupi tu yani na yako mengine kasema kuhusu Uislamu, yako mengine kasema kuhusu Uislamu, lakini tumeona tuyachague haya mawili. Sasa Watanzania wenyewe wale wanaotaka uadilifu, wanaotaka umoja, wanaotaka mshikamano, basi wajue wakimcha huyu bwana akipata fursa, na ameshaonesha kalitia kanisa lake ndani ya balaa, kawatia wafuasi wake ndani ya balaa, lakini yeye afike katika sehemu anayotaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja, anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sio alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namuita mpuuzi yule, namuita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo TEC, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule. Nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Maaskofu wote wa kanisa Katoliki, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CCT, Pengo anawaaibisha. Maaskofu wote wa CPCT, Pengo anawaaibisha. Wakristo wote wa Tanzania, Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha, umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas, anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa Ufufuo na Uzima, na ukome. Ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?